Brussels ina leo inalakiwa miongoni mwa marais wanakuwa ni duni kupatikana duniani ni rais mwanamke Tanzania. Sakata TV leo tumekuja kwa minajili ya kuweza kudumisha ile lugha ya Kiswahili tulivyowaambieni. Sasa leo ni mwenye lugha yake amekuja kuwatembelea Watanzania, amekuja kuwatembelea Waafrika, amekuja kuwatembelea wale wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Duniani lugha ya Kiswahili inayozungumzwa ni takriban milioni 225, lakini wadau wa lugha ya Kiswahili ni Watanzania. Sasa hawa wote unawaona ni watu wengi kabisa wamekuja kumpokea Rais Samia Suluhu. Mwanamama jasiri kama vile Angela Merkel hivi sasa anakuwa miongoni mwa wanawake watatu mashuhuri, wanawake watatu waliopata mamlaka makubwa makubwa. Tena ukumbuke Samia Suluhu amezungumza kwamba kazi iendelee. Hapa niko na Watanzania na wanatabasamu, wanaonyesha vibanda vyao, wanafurahi. Nakwambia haya ni katika hali ya kumpokea Mheshimiwa Samia Suluhu. Bibie, wewe ni mwanamama umekuja hapa, naona umependeza, hata na mimi nimevalia nguo hii. Niambie kwa nini umevaa hii t-shirt ya Samia Suluhu?
Kwa sababu nimekuja kumpokea rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Sauti. Naam. Ndio.
Amewasili katika nchi hii ya Ubelgiji, nami namfurahia kama rais wangu.
Ndio. Hao ni jueni mwanamke.
Of course, of course, lakini pia ni rais wangu, so nimekuja kumpa support na kumkaribisha.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Na wale wote wanayozungumzia kwamba kina mama hawawezi, kumbe wanaweza. Ujumbe unamwambia nini Mama Samia Suluhu?
Ninamwambia kwamba tunamkubali na tunamwombea afya njema na hekima zaidi.
Ndio. Na niko na mwanababa hapa, na yeye vile vile amekuja kumpokea Mheshimiwa Rais wa Tanzania akiwa ni mwanamama kwa mara ya kwanza barani Ulaya. Unasemaje na ipi shauku uliyokuwa nayo kwa siku ya leo?
Kwa jina anaitwa Hatib Said Hatibu kutokea nchini Tanzania.
Sauti. Ndio. Ya umetoka Tanzania? Baridi leo eh?
Ni
Lakini huisikii kwa furaha uliyokuwa nayo.
siwezi kuisikia baridi kabisa, furaha nilionayo haina kiasi kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Nimependa kuja hapa kumpokea rais wangu mpendwa wangu, na pia ni rais wa kwanza wa kike.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tuna furaha kupita kiasi.
Ndio.
Tunamkaribisha rais wetu mpendwa, tunamtakia kila la heri, afanye kazi kwa bidii. Kwa hakika furaha yetu haina mpaka.
Kwa kweli naona kabisa, naona.
Tunamkaribisha kwa kweli, tunamkaribisha.
Mpenzi mtazamaji, unafuata moja kwa moja mnamo nyakati za jioni au kesho tutaendelea kuwajuza takriban marais 49 kutoka Afrika wanakuja kuzungumzia masuala mbalimbali, hasa masuala ya uchumi, masuala ya biashara, vile vile na mikakati mbalimbali. Kwa kutokana hii itakuwa ni fursa, nitasema fursa kubwa sana kwa Waafrika kuja kupambana na hawa ndugu zao wa wazungu na nchi zingine. Yani mkutano huu ni mkutano wa nchi za Afrika na Ulaya. Yatayozungumzwa mengi ni kuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni kipengele cha kuhusu mikataba ya Cotonou. Mikataba hii ilikuwa na mambo mengi, lakini vipengele vingi vilikuwa ni vikwazo aina mbalimbali. Kutazungumziwa swala la wakimbizi, na kuweza kupunguza mambo ya vita na ghasia duniani. Kwa hiyo kitachukua nafasi kubwa kabisa ni kile walichoita finance, yani uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni kwamba Samia Suluhu akiongoza East Africa pamoja Museveni, atakuja Kabila kutoka Congo, atakuja Jenerali wa Burundi, na atakuja vile vile Rais Kagame kutoka Rwanda. Hii kwenye Sakata TV, mpenzi mtazamaji, ni East Africa, na ndio maana leo kwa mara ya kwanza tulikuwa hatukusudii kuzungumza habari za siasa. Hapa sio siasa, tumekuja kwa maendeleo, kwa maana kitachokuwa kinazungumziwa Hapa kutakuwa kunazungumziwa habari za maendeleo ya Afrika. Kweli naye naona kwamba yuko katika shughuli. Bi mkubwa, niambie furaha uliyokuwa nayo, kwa maana we na mme wako leo tumekutana, na pole na mchoko kwanza.
Abe. Asante, yani bado mchoko.
Baridi husikii?
Hapana, hapa joto joto joto, moto moto moto.
Furaha uliyokuwa nayo kwa Bi Samia Suluhu, niambie, hauna la kusema?
Yani mama yangu anakuja, mama yangu anakuja.
Huyu ni mama yako eh? Sisi wote mama yetu tunampenda. Hasa unajua maamkizi yake anakuwa akiamkia baadhi ya jamaa zake, mawaziri, wabunge na Watanzania, anawaambiaga namna gani?
Aha. Aha. Acha kazi iendelee.
Iendelee. Asante sana mpenzi mtazamaji, hawa ni miongoni na mpenzi mtazamaji, akiwa ndio Samia Suluhu mnamo dakika chache amefika na tayari mnamo punde tu. Sauti, sauti jamani, sauti! Kama nilivyokuambieni mpenzi mtazamaji, ni kwamba tu Rais Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ningependa kuuliza kwa mara ya kwanza umefika hapa Ulaya, shauku uliyokuwa nayo ni ipi mheshimiwa?
Kuwaona Watanzania wakiwa na furaha hivi na kunipokea.
Karibu sana mheshimiwa, karibu.
Hamjambo, hamjambo.
Samia oye! Samia oye! Mama, tunakupenda, kazi iendelee, kazi iendelee mama. Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba Rais Samia Suluhu amefika katika uwanja ule, uwanja tulikuwa tukisubiri, uwanja unayo walaki marais 63. Nafikiri mmeona tabasamu yake, lakini kitachoendelea mpenzi mtazamaji, tutazungumza na wengi wamekuja. Niko hata na watu kutoka nchi mbalimbali. Habari za masiku bwana, umekuja kufanya nini? Bora naona umependeza.
Nimekuja kupokea Mama Samia Suluhu.
Mama ya Samia Suluhu.
Naam.
Kwanza naomba niwashukuru sana kwa ujio wenu hapa na naomba niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais amefurahi sana kwa ujio wenu. Amesema amenituma nije niwashukuru sana kwa mlichokifanya kwake, kimekuwa ni surprise kubwa, la amefurahi sana kuona kwamba kuna Watanzania mmemsapoti kwa jinsi hii. Kwa hiyo pokeeni hizo salamu na shukurani za Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tutafanya utaratibu ili tuweze kuwa na wawakilishi wachache baadhi yenu pengine kwa wakati mwingine, na tumeshaongea na uongozi ili tuweze kuona utaratibu huo na uongozi utafikisha taarifa hizo kwenu ili at least pengine isiwe wote, lakini kadri itakavyowezekana basi tuweze kupata nafasi ya kukutana na kusalimiana zaidi na mheshimiwa. Na natambua kuna wengine wametoka Luxembourg. Naomba nione mikono waliotoka Luxembourg, na kuna wengine wako njiani. Nashukuru sana, mmetoka mbali nchi nyingine, na wengine mmetoka Antwerp, na wengine mmetoka sehemu mbalimbali. Tunaomba niwashukuru,
Ostende. Mie mheshimiwa natoka karibu na Holland.
wengine karibu na Holland. Tunashukuru sana sana kwa hicho mlichokifanya, na tutafanya utaratibu ili tuweze kupata nafasi ya kuweza pia kusikika na kutoa sauti zenu pia kwa Mheshimiwa Rais wetu. Yawezekana haitakuwa kwa wote, lakini tutajitahidi kadri itakavyowezekana tuweze kuwa na wawakilishi wengi. Nawatakia kila la heri.
Okay.
Mungu awasaidie sana.
Na tunashukuru sana kwa hiki mlichokifanya. Mnaorudi mrudi salama.
Okay,
Mtazamaji wa Sakata TV moja kwa moja, Mheshimiwa Balozi, inakuwa miaka miwili tunamtafuta kwenye Sakata TV. Kwanza pole kwa yaliyotokea na pole na misukosuko ya corona. Mheshimiwa, leo umepata hadhi kubwa hapa mjini Brussels kumpokea Rais Samia Suluhu. Rais atajikuta ni rais mwanamama katika marais 60 watakuwa hapa. Ni ipi shauku uliyokuwa nayo siku ya leo kama balozi?
Nakushukuru sana mtangazaji. Mimi naitwa Jestas Abuok Nyamanga, ni balozi wa Tanzania hapa Ubelgiji, Umoja wa Ulaya, Luxembourg, lakini pia tunasimamia mahusiano yetu na jumuiya ya nchi za Afrika, Caribbean na Pacific pamoja na shirika la forodha duniani.
Ndio.
Ni furaha kubwa sana sana kwa kiongozi wangu, rais wangu ambaye amenipa dhamana ya kumwakilisha kuja kutembea kwenye eneo lake ambalo ni sehemu ya mahusiano yetu mazuri. Ziara hii kwetu ni ya kihistoria kwa sababu inafanyika ikiwa ni miaka karibu 7 tangu tumekuwa na rais kutembelea hapa, na kuanzia hapo kupitia ziara hii tunategemea kujenga daraja katika mahusiano yetu mengi na Umoja wa Ulaya, mahusiano yetu mengi na Ubelgiji, Luxembourg, lakini pia na taasisi zingine ambazo ziko hapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kumpokea Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, ndio
Na naomba nitumie nafasi hii. Furaha yangu ya pili ni kuona jinsi Watanzania walivyomiminika hapa Brussels kumpokea rais wao. Mamia ya Watanzania unaweza ukaona kutoka Luxembourg, kutoka miji tofauti tofauti, wengine wametoka mipakani kabisa karibu na Holland, wengine mipakani karibu na Ufaransa, wengine mipakani karibu na Ujerumani. Wote wamekuja kwa ajili ya kumpongeza na wameona shauku kubwa wakimshangilia, wakisema jinsi wanavyomkubali rais wetu, na hii ni ishara kwamba mambo anayofanya rais wetu sio tu yanafurahisha Watanzania, lakini yanatufurahisha pia sisi Watanzania tulioko nje. Naomba niwashukuru sana diaspora kwa haya mlioyafanya, kwa hiki mlichomuonyesha Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais hakika amefurahi sana na hii surprise mliomuonyesha, na amefurahi sana. Amenielekeza nifikishe ujumbe huu wa kuwashukuru na kueleza kwamba yuko pamoja nanyi.
ujumbe. Kwa kumalizia, manake atakuwa na kazi kubwa, kibarua kinawasubiri marais wa Afrika, watakuja kuzungumzia mambo mengi, hususan mambo ya wakimbizi, ya uchumi na kadhalika. Lakini nilitaka nikuulize swali langu la mwisho, unaonaje kuona watu wanazungumza Kiswahili barani Ulaya? Watanzania mnajisikiaje na nyinyi ndio zizi la lugha hii ya Kiswahili?
Oh, hili nalo ni jambo linatufurahisha sana. Na sasa tunaanza kufikiria kulingana na idadi ya watu ambao wanaomba kujifunza Kiswahili. Kwa mfano, katika mwaka 2021 pale ubalozini tumepata maombi ya watu 27 wakiomba kufundishwa Kiswahili, na tumekuwa na mtu ambaye tunampeleka.
Ndio.
Lakini pia tumeanza kuona katika idara ya utamaduni ya Chuo Kikuu cha Ghent wameanzisha kitengo cha kufundisha Kiswahili hasa wafanyakazi wa Ubelgiji wanaopelekwa kufanya kazi kwenye nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kuna hitaji kubwa, na sasa inatupa changamoto, pengine mbeleni tunaweza tukaanzisha kituo maalum cha kufundisha Kiswahili ndani ya ubalozi wetu na au katika eneo lolote lile tutakalokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na nimefurahi pia kuona Watanzania pamoja na kwamba wengi wao wamekaa nje muda mrefu, lakini wanaongea Kiswahili vizuri, watoto wao wanaongea Kiswahili, familia zao zinaongea Kiswahili, lakini hata wale waliooa nje ya Tanzania pia spouses wao wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo nawapongeza Tanzania sana kwa kunyanyua Kiswahili mbele. Kiswahili oye!
Oye, asante sana mpenzi mtazamaji, alikuwa ni balozi, tumemtafuta siku nyingi, lakini leo akawa amekuja hapa kuzungumza na sisi. Tuache apumzike, lakini usahau mpenzi mtazamaji kusubscribe kwenye Sakata TV katika lugha ya Kiswahili barani Ulaya. Na hapa ndio nawatakieni kila laheri, na siku zijazo tutazungumza na balozi, tutaenda tumuone mengi atatujaza Kunako Majala, na watakieni kila la heri. Alikuwa ni Abubakari Brussels kumpokea Samia Suluhu na kuzungumza na Watanzania na wengine, Warundi walikuwepo, Wanyarwanda na kadhalika, wamekuja wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili kumlaki Rais Samia Suluhu. Ninakuombeni kila la heri, na nyinyi wote muweze kuwaombea viongozi wetu wawe na utawala uliokuwa mzuri na utawala wa kheri na fanaka na nchi zetu za amani.